Ulitumia vigezo gani kufanya hiyo research na kujua kwamba wewe ndo mtu ambaye sasa hivi unafuatiliwa zaidi ukimtoa Diamond pamoja na wasanii wake kutoka WCB?
Okay, Diamond bwana ni kaka yetu.
Mm.
Diamond ndo msanii ambaye mimi nikioga na jambo, akileta jambo lake juu nakuwa na wasiwasi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wasanii wengine nimeshapima, nishajipima.
Mm.
Nikiwa na jambo langu, msanii mwingine akileta jambo lolote, akiachia ngoma yoyote, akileta skendo yoyote, haijawahi kuniweka pembeni.
Eh?
Isipokuwa Diamond tu. Diamond alipotezaga kofia, nikahangaika na kofia na akanitoa kwenye reli. Kwa hiyo Diamond na WCB yake naiogopa, naiweka pembeni.
Eh? Ehe.
Waliobaki wote,
Wasanii wote wa Tanzania wanataka kuzungumza.
wasanii wote wa Tanzania.
Ah, ah.
Wao wenyewe wanajua kabisa kwamba Kiredio ni nani. Ngoja nikwambie, ukimwangalia Chela Boy amefanya kazi na Diamond Platnumz Tanzania.
Ehe. Mm. Mhm.
Mtu wa pili amefanya kazi naye ni Kiredio.
Mhm.
Kwa ametoka Diamond amefika Kiredio Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo kuna hata wasanii wa muziki wenyewe wanakuwa wanachungulia, huyu dogo vipi?
Ehe.
Kwa hiyo dogo sasa hivi anaongea na Chela kati mimi nataka collab na namba za Chela sina.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Kwa hiyo vigezo ni vingi sana vya kuangalia kwamba okay, ukimtoa Diamond bwana, huyu Kiredio ni famous.
Mm. Mm. Unadhani kitu gani ambacho kimekupa ukubwa huo ambao uko nao sasa hivi?
Sasa mimi nasemaga ukweli kabisa.
Mm.
Ukubwa wangu mimi nimeutoa kwa huyo huyo Diamond Platnumz.
Mm.
Yaani tangu mara ya kwanza Diamond alivyo interact kwenye content zangu, akanifollow, akacomment, akanipa jina Silaha Adimu, kama hivi mnanipigia simu.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu labda brother amesha bless, sijui mnaelewa.
Mhm. Ne.
Kwa hiyo mimi kuoga karibu na familia ya WCB Wasafi, wanaweza wakawa hawanipi hela direct, lakini nikishakuwa nao karibu natumia nafasi hiyo hiyo mimi kuwa mkubwa.
Mm.
Kwa mfano tu, siwezi kusema labda ndo hivyo, lakini ukiangalia mimi kwenye page yangu ya Instagram, kwenye posti ambazo nimezipini, posti ya katikati pale ambayo nimeipini ni posti ambayo niko mimi na Diamond Platnumz.
Mm. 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 Mm.
Ile posti ni tuseme inaniingizia hela nyingi sana.
Okay.
Yaani ni posti ambayo niko na Diamond Platnumz, lakini wafanya biashara wakija labda wanataka kufanya kazi na Kiredio, wakiona hii posti, oya, huyu si Diamond huyu.
Mm.
Huyu dogo hii hela tupokea tumuongeze.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Au unapokuwa unawacheki wasanii hawa wa Nigeria na nini, kwa sababu kwa mfano mimi hapo mmeniona niko na Chela, lakini kuna baadhi ya content creators ambao sio wasanii au sio wakubwa sana Tanzania, nimewacheki, lakini kila mtu akiingia kwenye page yangu akikuta blue tick afu akimuona Diamond anasema ah, huyu tumjibu huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukubwa wangu unatokana na juhudi zangu, Mwenyezi Mungu, lakini pia nguvu ambayo naamini Diamond Platnumz kwa 100% anahusika.
Mhm. Mm. Okay.